Afisa elimu wa shule ya msingi, njoo uchukue microphone hapa. Unaweza ukaeleza wananchi wa Arusha kwa nini ujenzi wa madarasa matatu wa shule ya msingi Olasiti haujaanza?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa jina anaitwa Mwalimu Hussein Bakari, afisa elimu jiji la Arusha, shule ya msingi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninavyofahamu ni kwamba fedha hizo bado hazijapelekwa shuleni, na kwa maelekezo ya mfumo wetu wa manunuzi ni kwamba fedha lazima zifike shuleni na fedha mwalimu mkuu na kamati yake waweze kuzipandisha kwenye mfumo ili waweze kuanza matumizi. Na leo benki statement ya shule ya msingi Olasiti ipo ambayo inaonyesha fedha hizo milioni 60 hazijafika kwenye shule hiyo. Na nimewasiliana na CT, alichonijibu kupitia mchumi ni kwamba mifumo inasumbua. Naomba kuwasilisha.
Mifumo, tunaenda kwenye mfumo. Ujenzi wa madarasa matatu shule ya msingi Ngarenaro haujafanyika, na sababu mradi kutokufanyika ni idara ya elimu msingi hajawasilisha mahitaji ya haya katika kitengo cha manunuzi. Ujenzi wa darasa moja shule ya msingi Murieti Darajani haujafanyika kwa sababu idara ya elimu msingi haijapeleka taarifa kwenye kitengo cha manunuzi. Ujenzi wa vyoo matundu 7 shule ya msingi Ukombozi haujafanyika kwa sababu idara ya msingi haijapeleka taarifa kwenye kitengo cha manunuzi. Ujenzi wa vyoo matundu 7 shule ya msingi Osunyai haujafanyika kwa sababu kitengo cha idara ya msingi unachokisimamia wewe hakijapeleka taarifa kwenye idara ya manunuzi. Jumla ya milioni 238 zilizokwisha kutengwa hazijatumika wala hazitumiki, na miradi hii haiendelei kwa sababu wewe hujapeleka taarifa kwenye idara ya manunuzi. Je, nani muhusika? Tumalizane naye hapa.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kama nilivyotangulia kuzungumza kwenye jibu langu la msingi la awali, nakiri kwamba fedha hizo ziliandikiwa dokezo na idara yangu mwezi wa 4 tarehe.
Mtu wa manunuzi njoo.
Nilikuwa naomba niendelee mkuu. Naomba niendelee kiongozi.
Wewe ndio wa manunuzi?
Hapana, nataka asante.
Wewe umetuhumiwa hujapeleka. Na waita waliotoa taarifa ya kwamba wewe hujapeleka taarifa. Wewe unasema umeandika dokezo?
Sawa sawa.
Huu mkutano sio wako peke yako. Mwezi huu ni mwezi wa 5 tarehe 30. Tumebakiza mwezi mmoja tumalize mwaka wa bajeti 2023 20 ngapi? Hapa kuna takriban milioni 238 zilizopangwa kutumika kujenga madarasa, kujenga matundu ya vyoo, kujenga kuta ili kuwalinda na kuwawezesha watoto wa Arusha jiji wasome katika mazingira mazuri. Swali, kwa nini ujenzi haujafanyika?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wetu ili mchakato uanze ni lazima user apandishe mahitaji yake kwenye mfumo ufike kwenye dirisha langu. Kwa hiyo mpaka kufikia katikati ya Mei bado walikuwa hawajapandisha, japo kuanzia wiki iliyopita ile naona kuna kasi imeongezeka, yani kwa muda tu wa hizi wiki mbili mpaka kufikia jana naona kuna kama zabuni 91 tumepandisha.
Yaani maana yake tulipotangaza wiki ya moto ndio watu wakaanza kuungua wapandishe. Kwa hiyo manunuzi hawezi kufanya kazi mpaka mwenye idara yake aanzishe nini? Mchakato, si ndio?
Kwa hiyo kama wameanza wiki hizi, tuambie ili jambo liive na ujenzi uanze kwa taratibu za kimanunuzi, ni lini mchakato huu unaweza kukamilika?
Ndani ya mwezi, yani tunapambana ndani ya mwezi huu.
Sio swala la kupambana, utaratibu. Mimi sitaki waseme Makonda anavunja nini? Mimi nauliza utaratibu ukoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa zile ambazo threshold yake ni kubwa ni lazima utangaze national. Hizo zitatuchukua zaidi ya mwezi.
Zaidi ya mwezi.
Ndio.
Tafasiri nyingine, hizi pesa zitashindwa kutumika kwenye kipindi cha bajeti hii.
Ndio mkuu.
Maanake watoto watakosa madarasa, watakosa matundu ya vyoo, sio kwa sababu pesa hakuna. Kuna mtu mmoja ameamua kukaa na kurelax. Si ndio manake? Haya, kwa uzoefu wako mtu wa manunuzi, mchakato huu nani anatakiwa kufanya?
Mchakato huu kwa ile miradi ya lower level unaanzia kwa mwalimu, mwalimu anapandisha anapeleka kwa bosi wake afisa elimu.
Kwa afisa elimu msingi alitakiwa kufanya hiyo kitu.
Ndio mkuu.
Eh?
Yeye ndio msimamizi wake.
Haya, msimamizi ni wewe ndio unatakiwa kufanya.
Mkuu, naomba na mimi nipewe muda.
Swali ni jepesi. Jamani, walimu oye. Hivi mwanafunzi anajitungia swali? Swali ni wewe?
Mimi kazi yangu ni ku approve kwenda kwa manunuzi.
Haya, anayewasimamia hawa wanaoanzisha huu mchakato ni nani?
Ni mimi.
Haya. Elimu ya msingi, mapato ya ndani. Tudeni hapo hapo. Ujenzi wa madarasa 4 ya ghorofa, matundu 11 ya vyoo, shule ya msingi Mulieti daraja ifikapo Juni itakiwa kukamilika. Zabuni ilikosa mzabuni na kurudiwa kutangazwa upya kwa mara ya pili. Mtu wa mzabuni kaa mkao wa kula, weka alama hapo. Na thamani yake ni milioni 240. Maana hizi pesa hazijatumika na ujenzi haujaanza. Ukarabati wa madarasa 8 shule ya msingi Emara milioni 16. Mradi haujaanza kutekelezwa, idara ya msingi haijawasilisha mahitaji ya haya katika kitengo cha manunuzi. Milioni 25 ujenzi wa matundu 12 ya vyoo shule ya msingi Kijenge. Hakuna kilichofanyika. Kwa nini? Mradi haukuanza kwa sababu idara ya msingi haikupeleka mahitaji kwenye idara ya manunuzi. Ukarabati wa madarasa 4 shule ya msingi ase mbunge la kusaidia hapa na madiwani hapa na waokoa. Hey, hapa kuna miradi shule ya msingi Matevesi, shule ya msingi Ngarenaro, shule ya msingi Ngarenaro, ukarabati madarasa 5 shule ya msingi Sombetini, msingi Mkono, shule ya msingi Elerai, shule ya msingi Makumbu. Yote hii miradi haijakamilika takribani. Mungu wangu wewe. Ujenzi wa jengo la vyumba na madarasa ya ghorofa thamani ya hiyo zilitengwa milioni 300 hazijatumika. Uendezaji wa ujenzi wa vyumba madarasa 4 ya ghorofa milioni 200 hazijatumika. Kazi haifanyiki, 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 haifanyiki. Sasa haya, naomba wa sekondari afisa elimu uje na wewe. Kaeni tu hapo wakubwa. Maabara haijajengwa.
Ukarabati wa madarasa Kimaseki sekondari hakuna. Uendezaji wa bwalo Mrisho Gambo sekondari milioni 80 ipo, hakuna kilichoendelea. Ukamilishaji wa maabara Mrisho Gambo milioni 40, hakuna kilichoendelea. Ujenzi wa matundu ya vyoo 20 Moriet sekondari milioni 42, hakuna kilichoendelea. Ukarabati wa madarasa Ngolenalo sekondari milioni 30, hakuna kilichofanyika. Ukarabati wa madarasa Njiro sekondari milioni 30, hakuna kilichofanyika. Ujenzi wa matundu ya vyoo 10 Olesite milioni 21, hakuna. Ujenzi wa mfereji wa maji ya Sinoni sekondari milioni 5, hakuna. Ukamilishaji wa jengo la utawala Solenyi milioni 15, hakuna. Ukarabati wa madarasa Zem sekondari milioni 15, hakuna. Ujenzi wa maabara shule ya sekondari Unga Limited milioni 50, hakuna. Na kuna watu wanalipwa mshahara na ni wakubwa, na watoto wanaamini hatuna pesa, kumbe pesa. Mradi haujaanza kutekelezwa kutokana na idara ya elimu sekondari haijawasilisha mahitaji katika kitengo cha manunuzi. Mradi haujaanza kutekelezwa, idara ya sekondari haijawasilisha mahitaji. Yaani kila mahala hakuna kilichoanza, hakuna kilichoanza kwa sababu mahitaji haja. Bosi, wewe ndio wa sekondari,
Ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Mwalimu Joshua Mange, ni afisa elimu sekondari.
wanakutafuta wananchi. Ujenzi wa chumba cha darasa shule ya sekondari Balaa milioni 25, hakuna. Ujenzi wa matundu ya vyoo shule ya sekondari Balaa milioni 14, hakuna. Ukamilishaji wa bwalo Korona sekondari milioni 60, hakuna. Ujenzi wa jengo la utawala Korona sekondari milioni 100, hakuna. Ukarabati wa darasa 7 Korona sekondari milioni 40, hakuna. Ujenzi wa chumba cha afya shule ya sekondari mama yangu milioni 25, hakuna. Hizi pesa zipo, wa kuzitumia bosi.
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna baadhi ya taarifa zilizopo hapo, michakato mingine imeshakamilika, iko kwenye level ya mbalimbali za manunuzi, mingine bado.
Haya, swali moja, swali moja.
Ndio.
Tunaenda kufunga mwaka, tunaenda kufunga hizi karatasi zote hizi.
Ndio.
Ujenzi wa uzio shule ya wasichana Arusha milioni 267, mradi haujaanza kutekelezwa. Idara ya elimu sekondari haijawasilisha mahitaji haya katika kitengo cha manunuzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ujenzi wa maabara biolojia shule ya wasichana Arusha. Ukarabati wa mabweni katika shule ya sekondari Arusha milioni 30. Ujenzi wa chumba cha afya shule ya wasichana Arusha milioni 25. Matundu ya vyoo Arusha Gero milioni 38. Ujenzi wa chumba kimoja cha darasa Mrisho Gambo milioni 25. Mradi haujaanza kutekelezwa. Idara ya elimu sekondari haijawasilisha mahitaji. Arusha wewe, unajua mtu wa manunuzi katuambia kwamba utaratibu huu huo unatakiwa kuanzishwa kutoka kwenye shule husika, alafu baada ya shule husika inapanda kwenda mpaka kwa afisa elimu, si ndio?
Ndio mkuu.
Mama sogeza microphone ili tuende tutende haki, si ndio?
Ndio.
Maanake wakimaliza wao wanakuletea wewe.
Ndio mheshimiwa.
Kwa kitendo hiki cha hizi fedha takribani nimezijumuisha zote, hiyo nairudia, Takriban bilioni 4 ambazo zimeshatengwa ili zikalete maendeleo kwa wananchi wa jiji la wapi, alafu watu wako ofisini hawajafanya maamuzi. Sasa swali moja, mkuu wa nini ni sekondari, Afisa elimu sekondari, na wewe msingi, sogea tu kaka, wananchi, wewe si ndio unasimamia watoto wetu?
Elimu sekondari. Ndio mheshimiwa.
Anayewateua nyinyi ni nani?
Katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI.
Na wewe
Pia katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI.
Kuanzia leo nyinyi si wakuu wa hizo idara zenu, na andikeni barua wenyewe, mwambie mkuu wa mkoa amesema kutokana na uzembe na kushindwa kusimamia idara yetu kupelekea watoto wa mkoa wa Arusha, hasa jiji la Arusha, kukosa madarasa, matundu ya vyoo na stahiki zao zote ikiwemo na maabara, hatufai kuwa wakuu wa nini wa idara. Tumeelewana? Tumemalizana. Jiji oye! Kwa cheo chao hawalipwi tu mshahara, wanalipwa na pesa ya madaraka. Wana gari, chombo cha usafiri kwa cheo chao, wana pesa ya mawasiliano, na posho zao hazifanani na za walimu wengine wa kawaida. Manake nini? Wanakula pakubwa, wanahonga padogo. Wanachokula ni kikubwa kuliko wanachotutendea. Na ishasema tutapigana spana mpaka tunyoke. Nilipokaribishwa hapa nilisema kila mtumishi akae na aenee kwenye kiti. Leo mnamsikia mtu wa manunuzi anasema ni mwenyewe nimeshangaa wiki mbili hizi za mwishoni watu wanakimbizana kupandisha nini, lakini tunakwenda kuchelewa, hizi pesa tutazikosa. Watoto wetu wanakosa madawati, wanakosa madarasa, wanahangaika kwenye matundu ya choo. Kumbe sio kwa sababu ya pesa, ni kwa sababu ya uzembe. Nishasema mla rushwa, mzembe, muongo anisamehe tu. Chama changu hapa kitapata taabu kueleza utekelezaji wa ilani, kumbe kuna mtu tu mmoja amekaa mahala haamui. Wewe waza madiwani walioko kwenye hizi kata, kila mara wanawaambia wananchi tunajenga sekondari, tutaongeza madarasa, madarasa hayaonekani. Kumbe kuna mtu mmoja amekaa chini hataki jambo litokee. Mbunge wenu hapa anapasuka mishipa, kila wakisema watu wanaona ni wakorofi, kumbe ni uzembe huu. Mimi ugomvi wenu naununua. Hapa tutaelewana tu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.